Naitwa Mwangi Paul Gatune kutoka Bahati Constituency na mi ni pastor Reverend wa Emmanuel Gospel Chapel ikiwa pale Kiangai Center. I'm also a boda boda rider, naendesha pikipiki ya kukomboa, na usiku wa kuamkia jana nilibeba mtu barabara ya kuenda Kingdom Seekers, along Kingdom Seekers, na nilipowafikisha mahali walikuwa wanahitaji, ndipo kumbe nilijua walikuwa ni wakora, wakatoa visu, wakaanza kuniitisha pesa, simu, na wakanipiga vibaya sana. Ukiangalia huku utaona vile walinipiga, wakiitisha pin ya M-Pesa na nikawapatia, wakatoa pesa yote, wakabeba simu, app ya KCB pia, and that is how it was. It is so unfortunate ya kwamba saizi hatuwezi kaa kwa amani, security imeshuka, imekuwa mbaya sana, na tunauliza sana serikali yetu itusaidie kwa sababu itakuwa muhimu. Hatuwezi kaa nyumbani, na ukienda kanisani pia kumekuwa na so much insecurities issues zimepanda, wamekuja mpaka kanisani ku hijack makanisa kuiba, na tunaomba tu ikiwezekana, na najua inawezekana, serikali itusaidie hapo.
Yes, nafikiri Gaji amesema utaweza kuona kuumizwa kwake, vile ameweza kuumizwa na pia mwili ana majeraha mengi sana kwa mwili, na ni kitu ya huzuni sana kwa sababu one, yeye ni mchungaji, second, yeye ni mtu wa bodaboda. Sasa unaona shida ile iliyoko, haujui unabeba nani, na unajua bodaboda ni kitu inaheshimiwa sana, ina raise economy kubwa sana ya nchi yetu ya Kenya. Lakini sasa watu wa bodaboda wako na shida kwa sababu unabeba mtu yote, kwa sababu ni biashara unafanya. Huyu mtu unabeba sasa, imerudi kama ile ilikuwa ya confirm zamani pahali ya Bahati, na sisi ndio tumeathiriwa sana Bahati. Sijui wahalifu wanatoka town, sijui wanakuja Bahati, because there was a time watu ya pikipiki waliuawa sana, hiyo watu wanaitwa confirm. What they do, wakibebwa wanabeba kisu. It's unfortunate watu wakuwagi wakijua watu wa bodaboda, lakini wanachomewa hapa na kisu. Hiyo uchungu lazima uanguke na pikipiki, wanagonga wewe na shoka kichwa. Mchungaji wetu alikuwa na bahati, lakini tunasema wanaua wachungaji, vile umeona mchungaji mwingine wa PCEA vile wamemfanya. Huyu ni mchungaji, na kuna wengi, and I want to address this saying, hawa wachungaji wako na shida because wanatendewa hiyo. Second, which is the worst, wakitoka nini, wakienda kanisani on Sunday, unajua sasa mchungaji lazima aende na aende na bibi yake. Wakora wanarudi kwa nyumba, wanapora kila kitu yote, wanapora nyumba, wanachukua TV, gas, mbuzi kama ilikuwa iko, wanapora. Wachungaji wetu hawana amani, hata wakiwa kwa kanisa is very difficult to preach properly kwa sababu wako na uoga, na tegemeo letu sisi wote ni neno la Mungu. So there is a problem in Bahati. And I've been crying saying insecurity in Bahati. And that's when I was a member of parliament. Nilijenga police station nyingi sana. Nikajenga nyumba za chief nyingi sana. But they need to be empowered. And I've been repeating this. Tunahitaji machifu wa empowered. Tunataka tena polisi, magari iweze kupatikana na mafuta. So hata wakizunguka, kwa sababu kama sasa ukipita namna hii kama Lanet, hata Ngashura huko ndani unakutana na watu hujui, ni vijana tu wanatembea, wanakuchukua na kunyang'anya simu, ukizungumza wanakuchoma. Wamama hawezi enda na vibeti. So unless there's patrol itaweza kuwa iko magari ya polisi ionekane ikizunguka tena, wawe na watu na plain cloth ambayo itaweza kuchanganyika na watu wa protect watu. Otherwise Bahati, there is a big problem.
Kwa majina naitwa Wambui Nderitu, mimi ni mwaniaji wa kiti cha wanawake Woman Rep kwenye kaunti letu la Nakuru. Na kitu ya kwanza nataka kukashifu Insecurity yenye iko Nakuru County, tunapata wamama, vijana, wazee, hata wahubiri, wachungaji wanauliwa kila wakati. Unaona tuko na mchungaji hapa, jana amepigwa karibu auliwe akitaka kunyang'anywa pikipiki yake, na wenye walikuwa wanampiga walikuwa na visu. So nauliza security ni nini inaendelea? Ni kuonyeshana vile vile askari hawafanyi kazi yao ilivyotakikana. So tunaomba Nakuru County, the regional commander, the OCS waajibike kwa kazi yao. Hatutaki kuona watu wakikufa, na tunakashifu sana kifo cha mhubiri Dumia ambaye aliuliwa juzi akakatwa, na although security inafanya upelelezi, tunaomba ifanye upelelezi haraka iwezekanavyo. Kitu ingine, wamama kutembea Nakuru, vijana ni shida. Tunatembea bila simu, tunatembea bila mifuko kwa sababu kuna wakora ambao wanatunyang'anya. Unaona watu wanasnachiwa simu kila wakati, na tunaona vile vile handbag wamama wananyang'anywa. So tunauliza security wako wapi? Ukienda kuripoti kwa askari, kama juzi watu wa area ya Lanet, kuna watu walipigwa, wanaambiwa gari ya askari haina mafuta. Kitu ingine tunaomba, kuna watu wanakuja Nakuru na wanaitisha watu vitambulisho. Tunauliza ni kura zinapigwa ama ni nini inaendelea? Hatuelewi. IEBC tunaomba muwajibike na tunaomba msaidie wananchi, kwa sababu hizi vitambulisho zinaitishwa, hatujui kwenye zinapelekwa. Na kitu ingine tunaomba watu wawache kuwa na ukabila. Tunaomba amani kwenye kaunti letu na Nakuru, na tunaomba kabila zote zikuje pamoja, tukue kitu kimoja, kwa sababu kukichomeka hii nchi hakuna mahali tutakapoenda. Na vile vile tunaomba viongozi ambao wamechaguliwa wenye wako kwa viti, tunawaomba wakuje tuwaone wakilaani hizi vitendo za insecurity, kwa sababu nyumba ya Mungu kama hakuna peace, hata sisi tunaogopea maisha yetu.
Usiku ya leo kama mnyama, mchungaji ambaye tulipenda sisi wote, alikuwa anatuhubiria mambo ya mbinguni na tulimpenda sisi wote, na ni mambo ya huzuni kwa watu ya Bahati constituency na kwa wachungaji, kwa sababu kama tumefika sasa ni wachungaji tunaua kinyama, it's very soon, it's very sad, kwa sababu tuko na nani mwingine? It is very sad. Wamemuua kinyama, wamekatakata watchmen, lakini kwa sababu ni mchungaji wa Mungu, I know this thing is going to come out very soon, na hatutalala mpaka ijulikane ni nani ameua mchungaji wetu. He was my personal friend, rafiki yangu sana, mchungaji wangu wa Kabatini pale nimezaliwa. We used to talk with him every day, lazima tungeongea, na alipenda mambo ya amani, na hata kanisa alizuia kabisa, hakutaka mambo ya wanasiasa kuchafua mambo ya kanisa. Alisema yeye mwenyewe anataka sisi tukue kitu moja sisi wote. It is very sad, wamemuua kinyama, lakini kuna TV ziko hapa ambaye we know itatusaidia, na pia nyinyi wananchi msikubali tufike hapo kwa wachungaji wetu kuuawa. Sisi hapo watu wameumia, mnajua Lanet watu wameuawa zaidi ya 10 and no any arrest up to now. 10 people kuchomwa na kisu, kunyang'anywa simu, kufanywa nini, na hakuna mtu ako na sisi. Tulijaribu kujenga station nyingi ili tuwe na security ya kutosha, lakini tunaomba Inspector General Kanja na director wa CID, because this one I know, director wa CID, he is very active. Kitu ikifanyika within a time, dakika kidogo anasema what happened. Tunakuomba ututeremshie special unit kutoka Nairobi ikuje hapa, because we have no confidence with the people we have here, kwa sababu watu wetu wamekufa, hakuna arrest. How can people die more than 20, 15 and there is no arrest? Na mimi najua investigation here, director of CID, and I have talked with you and I have told you the person in charge wa CID hapa Bahati, hakuna kazi anafanya huyu mama, hakuna. Anakuja hapa tu PR. Nataka umuulize, na nimeongea na wewe na nikakuuliza, Huyu mama atusaidii, kwa sababu serikali ni kuonekana ikifanya kazi na kushika wale watu wanaua watu. Sasa are we in our country surely? Tuko nchi yetu kweli? Unajua hapa hapa tena siku ingine watu waliuawa sana wa pikipiki. Si mnajua hiyo? Watu wengi sana na group ilikuwa inatoka town. We want to say this. Nimeongea mpaka na county commissioner today na nimeongea na watu wengi. Tusaidiwe hapa kwetu kwa sababu kuna unafiki na kuna corruption ya kuweza kuchunguza mambo. We want special unit kutoka Nairobi ikuje ichunguze hii mambo. Director wa CID within a week utuambie who killed our pastor. Because we are not going to relax. And the other thing I know, hata wachungaji hawataweza kuhubiria sisi. They are in the fear, all of them. Na sisi tegemeo yetu ni kanisa. Tegemeo yetu ni wachungaji. We want this to be arrested immediately. Na nyinyi mtu yote mnashuku muweze kutoa habari. Kwa sababu the way he has died, there must be something. There must be some people knows the crew. Mujaribu mtokee, viongozi wetu, MCA wetu, viongozi wetu wengine wote. Na mimi nawauliza, hata nyinyi mnatafuta viti hapa ya MCA, ya mjumbe, ya nini, tushikane pamoja, we protect Bahati constituency kwanza before anything else, mambo ya security. Kwa sababu mnaomba viti, tunaombaje kama watu wetu wanakufa? Kwani utapigwa kura na nani? Muache different ya vyama ya kila kitu, watu ya Bahati, tukutane sisi wote, tukubaliane that we must finish the killing of our pastors. Pia machozi kwa sababu ya mchungaji yetu, these people will be arrested. Na tusione mtu analia kwa sababu wakishikwa wafikishwe kotini. Na judiciary na nyinyi ikifika kotini, a murderer is a murderer. Hata hii sheria mlipitisha, ilipitishwa bunge, inasemekana ati sheria ya kuua mtu akishikwa tusiue. Who said that? Jesus was killed. Yesu aliuawa because of the power of the people. Tunasema hiyo kifungo, hata tukirudi kwa bunge pale tutarudi, mtu akiua hata yeye auawe. An eye for an eye. Hiyo ndio itakomesha hii maneno. Bila hiyo tutaendelea kusumbuka. Kwa hivyo muwe watulivu na media mtusaidie. We know you have a lot of power ya kufuatilia, hata tunajua mnaweza kufanya uchunguzi yenu. Mtusaidie, we like you na tunawapenda nyinyi. Mtusaidie media, tuangalie, tuangalie, tuone iko namna gani. And we call the president. This is the time of election. Kama imeanza namna hii mpaka watu Lanet wameuawa, je, tufikika election itakuwaje? Itakuwa namna gani? We are asking the president, hii mambo kwanza ya goons, wanasiasa kwenda na goons, you must stop it. Mtu aombe kura akiwa unaenda na goons, kwa nini kuua wengine na kupiga wengine? I'm not saying this happened because of that, but I'm also seeing ahead. Ninaona we must stop the goons, kwa sababu tusipofanya hiyo, many people are going to die. Afadhali mimi nikose kiti na wengine wale tu nao, lakini damu isimwagike. Tusimame kwa njia ya ukweli. Mungu awabariki na mvumilie. Tuna uchungu mkubwa, lakini let's be patient. God will be with us.